Safari hii lazima tuufungue, na tuufungui kwa mawe, tutaufungua kwa funguo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye timu yetu nayo funguo. Tunaye Stephane Aziz Ki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtoko wa Jumamosi ni mtoko wa Aziz Ki, na hii itaitwa Ki Day. Ki Day. Sasa mwanachama wa Yanga, kama huna bukta, tafuta kuanzia leo. Tafuta pens. Maana imeanza maneno, oh, unajua bukta ina mguu wa kuvalia. Kila mtu ana mguu wa bukta, na mtaona tukianza kuposti video. Nini? Kila mtu ana mguu wa bukta. Nategemea alikuwa anavalia wapi? Nani? Priva nao mguu hamjawahi kuona. Atapiga naye bukta yake. Lakini mahususi kabisa, ukiwa unatoka nyumbani, hakikisha siku hiyo kama una chumba chako kifunge, njoo na funguo yako Azam Complex. Kama wewe ni babu mwenye nyumba, watu hawakuelewi, funga na nyumba yako. Funga nyumba yako, waambie hii funguo leo hii na kwenda nayo Azam Complex na kinjunga changu, tunakwenda kufungua mlango wa hatua ya makundi tukacheze. Wanangu wa bodaboda, tumeshaandaa parking pale Azam Complex. Tusingetamani shabiki wa Yanga siku hiyo uwe njiani. Maanake na wewe ikifika Jumamosi, paki bodaboda yako, njoo na funguo yako. Paki, piga njunga yako, shika funguo wote kama Yanga. Kila mtu. Usibishane na mtu, wewe chukua funguo yako kwenye kidole hapa, itikise hapa. Na anafungua, gee funguo wewe.
Okay.
Lete funguo. Lete vitu. Kama hivyo sasa. Rusha, wewe rusha tu kijana. Marhaba. Sasa hivi wewe usipate shida. Ni hapa tu. Umeelewa bwana? Ni hapa. Hii ndio key day. Hapa tu. Wewe kama una nyumba, ndani ya nyumba yako kuna kolo, mfungie. Mwambie leo sikai humu ndani, naenda Azam Complex kwenye key day. Sholo Mwamba aliimbaga ile nyimbo, aliimbaje ile? Unaonyesha. Kama wewe ni mwana Yanga unaonyesha funguo. Nitafutie namba ya Sholo Mwamba. Abadilishe kidogo pale. Kama mwana Yanga siku ya Jumamosi unaonyesha nini? Funguo. Piga njunga yako vizuri, paka mafuta. Unajua mguu la yake upaka mafuta bana. Sio mguu unakuja Azam Complex mguu umepauka, hapana. Piga mafuta vizuri. Mguu ng'ae, piga kijunga chako, piga buti, piga jezi ya Young Africans, mkononi unaenda hapa. Waambie tunakuja hapo kufungua mlango. Na huu mlango nawaambia sio El Merreikh, yeyote angekuja tungeufungua. Hapa. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo mashabiki wa Yanga bidi tuifanye siku ya Jumamosi.